Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa sadaka ya kuinuliwa ndani mwa maombi. Andiko la utangulizi, fungua Injili ya Luka sura ya 21. Injili ya Luka sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, na Hesabu sura ya 15 mstari wa 17 hadi wa 21. Tunaanza na Hesabu 15 mstari wa 17 hadi wa 21. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapoingia katika nchi niwapelekayo, ndipo itakapokuwa ya kwamba hapo mtakapokula katika chakula cha nchi hiyo, mtamsogezea Bwana sadaka ya kuinuliwa. Mtamsogezea Bwana sadaka ya kuinuliwa katika unga wenu wa kwanza, chenga chenga, mtasogeza mkate we sadaka ya kuinuliwa, vile vile kama mfanyavyo sadaka za kuinuliwa ya sakafu ya kupuria nafaka, ndivyo mtakavyoinua malimbuko ya unga wenu, mtampa Bwana sadaka ya kuinuliwa katika vizazi vyenu vyote. Injili ya Luka sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Sikilize ndugu mpendwa, tunapoongelea habari ya sadaka ya kuinuliwa kwenye kitabu chako kurasa wa kwanza, ni matoleo yatolewayo kwa lengo la kuinua kazi za mikono, kuinua watoto wetu na kuinua maisha yetu. Sadaka ya kuinuliwa inabeba maisha ya mtoa sadaka mbele za Mungu, inabeba maisha ya mtoa sadaka mbele za Mungu, inabeba maisha ya watoto wa mtoa sadaka mbele za Mungu, inabeba uchumi wa mtoa sadaka mbele za Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana aliwaambia wana wa Israeli watakapokuwa wameingia katika nchi ya Kanaani, nchi ijayo maziwa na asali, Bwana akawaambia mtakula vyakula toka katika mazao ya nchi ile, ndipo mtakapomwinulia Bwana sadaka zenu za kuinuliwa. Baba, mama, nataka nikufundishe, iko sadaka ya kuinuliwa na iko sadaka ya kushusha. Wako watu ambao wametolewa sadaka za kuinuliwa, hali kadhalika wako watu ambao wametolewa sadaka za kushushwa na kudhoofishwa. Sadaka ya kuinuliwa tumeisoma hapo. Ukienda mbele kidogo kwenye kitabu chako nimetaja habari ya sadaka ya kushushwa. Utaipata kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 41. Utaipata kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 41. Hesabu 23 mstari wa kwanza hadi wa 29.
Hesabu 24 mstari wa kwanza hadi wa 25 na Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 18. Hapo inatajwa sadaka ya kuwashusha watu wa Mungu. Kunifundisha nikasema wako watu ambao wametolewa sadaka kinyume, na wale ambao tulihudhuria ibada ya jana tuliwaona baadhi yetu ambao tumetolewa sadaka kinyume, lakini kwa mkono wa Bwana tukainuliwa tena. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa Biblia inaeleza habari za Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 hadi wa 16, andika. Biblia inasema Yesu akawaambia watu, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Yesu ameinuliwa kwa ajili yetu ili awe sadaka ya upatanisho. Anayeamini neno hilo anasema amina. Yesu ameinuliwa kwa ajili yetu ili awe sadaka ya upatanisho. Yesu ameinuliwa kwa ajili yetu awe sadaka ya ukombozi. Yesu ameinuliwa kwa ajili yetu ili mimi na wewe tupate kuinuka. Sema amen kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 15, katika Adamu wote wanakufa, katika Kristo yeye aliyeinuliwa, wale ambao waliandikiwa kufa sasa wanauishwa. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Narudia tena, anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Punga mkono wako juu namna hii. Biblia inaeleza Kristo ameinuliwa, limbuko lao walio hai. Mama, baba, kama unataka kuwa na uhai, lazima mwendee yeye aliyeinuliwa awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani. Maana yake baba, mama, wako watu ambao walitakiwa kufa, lakini kuna mtu mmoja alisimama akamwinua nyoka wa shaba. Na jioni ya leo wewe na mimi hatutashuka shimoni, hatutashuka kwenye mauti, kwa sababu Yesu Kristo ameinuliwa kwa ajili yetu. Isaya 53 anasema 4:5, hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua magonjwa yetu, hakika amechukua taabu zetu, na kwa kupigwa kwake mimi na wewe tunapona, mimi na wewe tunainuliwa, mimi na wewe tunabarikiwa. Anayeamini hilo neno aseme amina yenye nguvu. Biblia inaeleza habari za kuinuliwa. Akawaambia, mtakapokwenda katika ile nchi, mtakapoingia, mtoe sadaka za kuinuliwa. Kitabu hicho nimeandika habari za faida mbalimbali. Utasoma kwa muda wako na kwa wakati wako, hizo faida utaziona. Lakini nataka niwakumbushe kwamba habari ya sadaka za kuinuliwa haijaanza leo. Adamu alipotenda dhambi, alipoteza ile haki ya kumiliki na kutawala. Lakini tunaona toka katika uzao wa Adamu, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 15, anaonekana kijana mmoja anaitwa Habili. Yeye alimuinulia Bwana sadaka iliyo bora, na Biblia inasema kupitia sadaka ya Habili, ingawa amekufa bado sadaka zake zikinena. Narudia, ingawa amekufa bado sadaka ya Habili inanena. Inatajwa Waebrania 11 mstari wa 4. Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Bwana sadaka, ingawa amekufa, sadaka zake zingali zikinena. Mama, baba, sadaka zako zitanena juu ya uzao wako, zitanena juu ya watoto wako, zitanena endapo utawainua mbele za Bwana. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ingawa amekufa, bado sadaka zake zingali zikinena. Nami naamini kupitia sadaka yako utakayoitoa, sadaka kwa ajili yako, sadaka kwa ajili ya watoto wako, hiyo sadaka itanena, itanena juu ya familia yako, itanena juu ya uzao wako, sawa sawa na neno la Mungu. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Habili akamtolea Bwana sadaka. Yuko mtu mwingine katika Biblia aliyemtolea Bwana sadaka za kuinuliwa, anaitwa Nuhu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 15 hadi wa 22, andika. Nuhu alipookolewa toka kwenye safina, jambo la kwanza alijenga madhabahu, akamtolea Bwana sadaka za kuinuliwa. Bwana akaisikia harufu ya sadaka. Bwana akasema, kwa sababu Nuhu umeinulia sadaka, mimi sitalaani tena mwanadamu. Mama, baba, sadaka yako ya kuinuliwa inaweza ikabadilisha historia ya familia yako. Sadaka yako ya kuinuliwa, nasema inaweza kubadilisha historia ya familia yako. Unapomtolea Bwana sadaka, yeye anasema Zaburi ya 20:3-4, hatazikumbuka sadaka zako, hatazitakabari zabihu zako, hata kujalia haja ya moyo wako. Ananielewa aseme amina. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Nuhu alipookolewa, yeye alijenga madhabahu. Mama, baba, madhabahu yako iko wapi? Madhabahu ya biashara yako iko wapi? Madhabahu ya familia yako iko wapi? Madhabahu ya ndoa yako iko wapi? Madhabahu ya elimu za watoto wako iko wapi? Madhabahu ya maisha yako iko wapi? Biblia inasema Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Tunalitaja tukiwa wapi? Bwana akawaambia wana wa Israeli, msitoe sadaka popote mpaonapo, bali mtatoa sadaka madhabahuni pangu. Kristo lazima uwe na madhabahu. Mama lazima uwe na madhabahu. Kijana lazima uwe na madhabahu. Madhabahu ya Bwana lazima mahali pale upeleke mahitaji yako, upeleke na sadaka zako za kuinuliwa, wewe na watoto wako. Ananielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Mtu wa tatu aliyetoa sadaka ya kuinuliwa anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Na Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Wewe waamini wafanya vema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Yakobo anasema nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani kwa matendo yangu. Mtu hahesabiwi haki pasipo matendo. Mwanzo sura ya 14 ule mstari wa 17 hadi wa 20. Biblia inasema Ibrahimu alipotoka kumpiga Kedorlaoma. Hii habari nimeiandika kwenye kitabu chako ukurasa wa 13. Ibrahimu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka mlaki katika bonde la Shawe, nali ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, na ihimidiwe, na ihimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere.
Mshangilie Bwana mwenye nguvu. Bado kuna watu wanayumba, mshangilie Bwana mwenye nguvu. Mshangilie Bwana mwenye nguvu. Biblia inaeleza mahali hapa Mwanzo 14 huo mstari wa 17 hadi wa 20. Abrahamu alipotoka kumpiga Kedorlaoma, maana yake kuna sehemu alikwenda. Wewe na mimi tunakwenda kwenye biashara, wewe na mimi tunapita kwenye vita mbalimbali. Biblia inasema Ibrahimu aliporudi toka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme wenzake, Biblia inasema jambo la kwanza alimtolea Bwana sadaka ya kuinuliwa. Baba, mama, kupitia sadaka zako utainuliwa wewe na familia yako. Alikwenda kwa kuhani aitwaye Melkizedeki, akamtolea zile sadaka, na Bwana akambariki Ibrahimu. Na kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu, ukisoma ile Mwanzo sura ya 19 yote, unaona hata walipokuja wageni nyumbani mwake, wale malaika watatu, jambo la kwanza Ibrahimu aliandaa sadaka. Walipokula wale wageni, wakamuinulia. Ile Mwanzo 18 na Mwanzo 19, Biblia inasema wakatamka baraka juu ya Ibrahimu. Bwana akaondoa utasa uliodumu miaka mingi. Maana yake unapoinua sadaka, Bwana naye atakuinua. Mithali 8:17-21. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mimi Mungu natembea katika njia ya haki, niwarithishe mali wale wanipendao. Ibrahimu alikuwa tajiri sana kwa sababu alijua kula na Mungu. Unapotoa sadaka ya kuinuliwa, Mungu hatakuacha. Sura ile ya 19 ule mstari wa 20 Mwanzo, unaona hata ndugu yake Ibrahimu anaitwa Lutu, alipokuwa katika miji ya Sodoma na Gomora, Bwana alimwokoa Lutu, si kwa sababu alikuwa mwenye haki. Biblia inasema Bwana akamkumbuka Ibrahimu. Bwana akamkumbuka Ibrahimu. Na leo Bwana hakumbuke wewe mama, hakumbuke wewe dada, haokoe baba yako, haokoe mama yako, haokoe watoto wako, haokoe familia yako, haokoe taifa yako, haokoe taifa letu. Bwana atukumbuke sisi na aiponye Tanzania. Sema amina kwa jina la Yesu. Ibrahimu alikuwa ni mwombezi aliyesimama mbele za Bwana akaombea watu wake na kuwatolea sadaka. Kupitia maombi yake na sadaka za kuinuliwa, saa ya maangamizi tunaona Lutu anaokolewa kwa sababu Mungu alimkumbuka Ibrahimu. Baba, mama, Mungu akukumbuke. Akumbuke watoto wako, akumbuke familia yako, amkumbuke Lutu wako. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Biblia inasema habari ya Ibrahimu. Ukienda kwa Isaka Mwanzo 26 na weka muhtasari wa somo. Yeye naye alitoa sadaka za kuinuliwa alipokuwa ametoka kule Gerari. Mwanzo 26 mstari wa 24 hadi 25. Kumbuka hii, Isaka alipitia magumu, alipitia ukame, alipitia njaa, alipitia ziki, alipitia taabu. Sasa anarejea toka huko Gerari, anaingia katika nchi yake mwenyewe, akachimbua visima, visima akavigombania. Ndipo mwisho alipochimbua kisima hicho wagombania, akakiita Rehoboth. Akasema hata sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi. Biblia inasema baada ya hapo naye akamtolea Bwana, akajenga madhabahu pale kwenye nchi yake, akamtukuza Bwana. Nami nataka nikueleze, unapomjengea Bwana madhabahu ukamtolea sadaka, fahamu Bwana hata kuacha wewe na uzao wako, hata kuacha wewe na watoto wako, hata kuacha wewe na familia yako. By power, by force, hakika utainuliwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Isaka alitoa sadaka za kuinuliwa. Tunamuona mwana wa Isaka anaitwa Yakobo. Kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 6 hadi wa 15. Yakobo alipokuwa ametoka kule kwa mjomba wake Labani, ambako alikuwa amekimbilia, wakati anakimbia alifika eneo moja linaitwa Luzu. Akiwa anakimbia kifo cha kaka yake anataka kumuua, anaitwa Esau. Kumbuka Esau na Yakobo walizaliwa mapacha wasioelewana, na ugomvi wao ulianzia tumboni kwa mama yao. Kuna familia hapa mmezaliwa watoto baba mmoja mama mmoja, lakini hamuelewani. Chanzo cha ugomvi hakijulikani. Lakini nataka nikutie moyo, hayo magomvi pandikizi, magomvi ya kuzaliwa zaliwa yanaweza kukoma pale mwenye imani atakaposimama kwa imani. Chapa makofi ya shangwe kabisa. Biblia inaeleza habari za magomvi. Biblia inasema Rebeka mke wa Isaka alipokuwa mjamzito, watoto wakapigana ngumi ndani ya tumbo. Mama mjamzito, mama anasikia vishindo. Biblia inaeleza waziwazi, huyu mama akasema kama kubeba mimba ndio hivi, hii ni hatari. Akaenda kumuuliza Mungu, anamwambia Mungu, nimebeba nini kwenye tumbo? Sio kila kilichobebwa kina maana. Unaweza ukabeba mizimu, unaweza ukabeba magomvi, unaweza ukabeba walevi, unaweza ukabeba malaya, unaweza ukabeba majambazi ndani ya tumbo lako. Huyu mama anakwenda kwa Mungu kumuuliza, nimebeba nini? Lakini leo tunaweza kuzaa watoto hata bila kuombea mimba zetu. Leo tunaweza kunyonyesha watoto bila kuombea tunaowanyonyesha. Jifunze kwa mwanamke wa Biblia anaitwa Rebeka. Mama, jifunze kwa Rebeka. Rebeka akaenda kwa Mungu. Bwana akamwambia Rebeka, ndani ya tumbo lako kuna mataifa mawili, na haya mataifa mawili mkubwa hatamtumikia mdogo. Lakini hawa wamefarakana toka tumboni, hawataelewana maisha yao. Saa ya kujifungua ilipofika, mama akazaa watoto wawili. Wa kwanza akatoka anaitwa Esau, Yakobo akaja ameshika kisigino cha Esau. Biblia inaeleza hata wakati wa ukua kwao maisha yaliendelea. Saa ya mzee Isaka kuachia baraka, baraka ikaenda kwa Yakobo sawasawa na Biblia. Biblia inanieleza Esau akasema, mimi ndiye mkubwa, bwana mdogo amechukua baraka zangu, lazima nimgeche. Kwa hiyo akajiandaa ili kumuua, akaandaa upanga wake ili amuue. Mama yake Rebeka akasikia habari za mwanae anataka kumuua kaka yake. Leo tuna ndugu tunaoendeana kwa waganga. Leo tuna ndugu tunaochimbiana mashimo. Leo tuna ndugu ambaye hatupendani, lakini leo natangaza ipo sadaka ya upendo imeshatolewa. Yesu ni pendo, hapenda watu. Mama, baba, ing'oe mbegu ya mafarakano ndani ya familia yako, mtapatana. Mathayo 15:13. Bwana anasema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Yako magonjwa yamepandwa ndani ya familia. Yako magonjwa yamepandikizwa kwenye ndoa. Yako mabaya na magomvi na mafarakano unaweza kuyang'oa kama wewe utajua wajibu wako ni nini. Yeremia 1:10. Kama mmetolewa sadaka za mafarakano, we baba uliyeitwa, we mama uliyeitwa, ufanye nini? Yeremia 1:10. Bwana anasema, angalia, nimekuweka wewe. Kazi yako ni kung'oa, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kuharibu, ili upate kujenga na kupanda. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu.
Kama zilitolewa sadaka za mafarakano, wewe panda sadaka ya upendo. Sema amina kwa jina la Yesu. Kama zilipandwa sadaka za magonjwa, wewe inua sadaka za uzima. Bwana ataangalia hitaji la moyo wako, hata kujibu sawa sawa na kutaka kwako. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Kinachotupa shida, wale tuliopewa mamlaka ya kuomba tuombi. Wale tuliopewa mamlaka ya kutoa sadaka tunachukulia yote gawiza. Mama, baba, nataka usimame kwa zamu yako. Ezekieli 22:30. Bwana anasema, nami namtafuta mtu miongoni mwao atakaye simama mbele zangu na kutengeneza boma. Kusimama mbele za Mungu sio kusimama kama ulivyokaa kwenye kiti. Unasimama, unaomba, unasimama, unatoa sadaka kwa ajili ya watu wako. Hata kama hawakuelewi leo, watakuelewa kesho. Nenda Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Elia anawaambia watu, mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Biblia inasema watu hawakumjibu chochote. Ndipo Elia Mtishbi hale pale pale kwenye mlima Karmeli akaokota mawe 12, maana watu 12 hawakuwepo. Akaweka jiwe la kwanza akaliita Yuda, akaliweka jiwe la pili akaliita Rubeni, akaweka jiwe la tatu akalita Isakari. Yakafika mawe 12 sawa sawa na kabila 12. Akamwambia Bwana, haya mawe 12, hawa ni wana wa Israeli, leo nawaleta kwako, hawanielewi. Kumbuka kipindi hicho watu wamekengeuka, watu wanaabudu mizimu, watu wanalala na mabahari, watu wamekengeushwa na mfalme Ahabu na mke wake Yezebeli. Katikati ya watu wetu kuna wanaoenda kwa waganga. Katikati ya watu wetu kuna watu ambao ni washirikina kweli kweli, lakini ni ndugu zetu. Tunawezaje kung'oa hiyo mbegu? Lazima mng'oaji ajue kazi yake. Nasema lazima mng'oaji ajue kazi yake. Biblia inanieleza, anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Elia akachukua ng'ombe akamkatakata sadaka ya kuinuliwa vipande 12. Hiyo ni Wafalme wa Kwanza 18 Bible. Kutokujua cha kufanya utazika. Kutokujua cha kufanya utafiwa na utalia. Kutokujua cha kufanya utaharibikiwa wakati una mamlaka. Isaya 22:22. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya huyu mama, wa nyumba ya huyu baba, wa nyumba ya huyu dada nimeuweka begani mwake. Yeye atafungua, leo anayefungua naye kalala. Yeye aliyepewa jukumu la kuminulia Bwana sadaka naye kalala, anaogopa korona. Lala usilale, kama korona ipo ipo. Ni heri Bwana hakukute kwenye madhabahu yake unaomba. Heri wafu wafao katika Bwana. Elia akainua madhabahu, akaomba juu ya watu waliokengeuka. Akasema, Baba kumbuka saa ya kushuka. Biblia inasema Bwana alishuka. Aliposhuka Baba katika moto, upande wa pili kuna madhabahu ya Baali. Walitoa sadaka yao ng'ombe mmoja, wakajikatakata, lakini Mungu hakushuka. Jioni ya leo nataka nikutie moyo. Zimetolewa sadaka nyingi kinyume na wewe. Mwisho wa sadaka hizo ni leo kwa jina la Yesu. Biblia inasema Elia akaomba. Elia alipoomba Bwana akashuka. Watu walipoona uwepo wa Mungu umeshuka, kila aliyekuwa na iriza akaitupa, kila aliyekuwa na pomba akaitupa, Kila aliyekuwa na tabia mbaya akaitupa. Watu wote wakainama wakasema, Mungu ndiye Mungu, na leo Mungu awe Mungu Tanzania. Unapotoa sadaka ya kuinuliwa, maana yake unainua wale wanaostahili kuinuliwa. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike. Mwanzo wa makesha kabla ya kujiacha, muinulie Bwana mikono, muinulie Bwana watoto wako, muinulie Bwana ndoa yako, muinulie Bwana familia yako, muinulie Bwana taifa lako, kwa sababu kuna watoto wako wanazimia njiani. Bwana anasema natafuta mtu, lakini anasema nikastaajabu kwa sababu sikumuona mtu. Ezekiel 22:30. Mungu anatafuta mtu. Mtu gani? Mtu gani anayetafutwa? Wana wa Israeli wako Misri utumwani. Bwana anamwambia Musa Kutoka 12, nenda kaiambie kila familia ya Israeli, Kutoka 12, andika, watwae mwana kondoo. Kila familia wanitwalie mwana kondoo wa sadaka, mwana kondoo wa Pasaka. Kila familia watoe sadaka. Hiyo ni sadaka ya kuinuliwa, na damu yake waipake kwenye miimo ya milango. Kutoka 12:13 anasema nitakapoiona damu, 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 nitakapoiona damu, mimi sitapiga, sitaruhusu malaika wa mauti, malaika wa kifo aingie kwenye nyumba zenu ambazo watu wangu wanakaa. Kilichokuwa kinanena juu ya wana wa Israeli ni ile sadaka walioitoa, wakapaka damu kwenye miimo ya milango. Kama kuna mtu alipuuza akaacha kuitoa ile sadaka, malaika anayeua korona aliingia akaua. Leo tunahangaika na misiba, kweli ipo, watu wanakatika, watu wanakufa, lakini tunaweza kumwambia Bwana, tunainua watu wetu, tunainua familia zetu kwa sadaka na kwa maombi, yule malaika wa mauti hataingia. Aliyeomba kaomba na aliyelala kalala. Zaburi 107:13-14. Mimi nafundisha Biblia. Wakamlilia Bwana katika shida zao. Wakamlilia Bwana katika shida zao. Walilia hawa, waliomba hawa. Bwana akawaokoa na uvuli wa mauti, shadow of death. Lakini kuna watu wamekaa nyumbani, hawaombi, hawafanyi chochote, wanasubiria corona aje awaue. Na yenyewe ni kituko. Bwana anasema ile Zaburi 50:15, ukaniite siku ya mateso yako, wewe unalala. Ukaniite siku ya magonjwa yako, wewe unalala. Ukaniite siku ya misiba yako, wewe unalala. Nataka nikueleze, nenda Ulaya, wame lockdown nchi zao, wamezifunga na watu bado wanakufa. Kwa suluhisho katika hili si kufunga ama kufungua, hapa ni Mungu aingilie kati. Yesu akasimama mbele ya chombo cha sadaka. Tumesoma Luka 21.
Akaona watu wanatoa sadaka, wanaleta sadaka zao mbele za chombo cha hazina, chombo cha sadaka. Kwa nini walitoa sadaka? Kuna watu wanajikwaa kwamba mambo ya sadaka yalikuwa ni mambo ya Agano la Kale. Leo ninapoongelea habari ya sadaka ya kuinuliwa, mwingine anaweza kuambia haipo. Nenda kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza na wa 4, Kornelio na familia yao walitoa sadaka za kuinuliwa. Yesu anasema hazina yako ilipo ndipo na roho yake itakapokuwepo. Baba, mama, hazina yako iko wapi? Ayubu aliwainua watoto wake, wewe unainua kina nani? Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10 aliinua familia yake, wewe unamuinua nani? Usipoinua familia yako, kuna watu wataishusha. Balaki na Balaamu wakajipanga kinyume kuwashusha wana wa Israeli. Nimewaambia Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24, Hesabu 25, sura hizo. Balaki anasema watu wao wana nguvu kuliko mimi. Huyu mama ana maendeleo kuliko mimi. Huyu baba amesoma, watoto wake wanasoma kuliko wa kwetu. Uchawi ni wivu. Mtu kabla hajakuloga lazima akuonee wivu. Biashara yako ikishamili, wako waturutumbi watakwenda kwa waganga ukuroga. Balaki anasema hawa wana nguvu. Na kuna watu hapa mnateswa na watu wa nyumbani mwenu wenyewe kwa sababu ya wivu tu. Wengine mmetupiwa magonjwa ya presha, wengine mmetupiwa visukari, wengine magonjwa ya miguu, wengine migongo, ili mradi mlale vitandani msiende kazini. Bwana ananiambia Hesabu 23:23, ukimtolea sadaka ya kuinuliwa, hapana uganga, hapana uchawi. Biblia inasema mfalme Balaki akapeleka sadaka ng'ombe 21 na kondoo 21 kuwazofisha, kuwashusha Israeli. Akapeleka wazee wa kijiji, wazee wa Midiani na wazee wa Moabu, akasema nendeni kwa mganga, kwa fundi, aje anizofishie. Sio kuua. Kuna uchawi wa kuua na kuna uchawi wa kudhoofisha. Uchawi wa kuua utausoma Ezekieli 13. Wewe unasema uchawi hamna? Anawaambia wako wanawake ambao walikuwa wanaua watu, wanaotembea na irizi, wanaotembea na ndumba, Ezekieli 13. Lakini hapa Hesabu 22, huu ni uchawi wa kumdhoofisha mtu. Ulikuwa unapendwa, haupendwi tena. Ulikuwa unasoma darasani, unaelewa, unaanza kurudi reverse. Ulikuwa unauza duka lako, biashara yake inaenda, sasa biashara mdororo, mdebwedo. Unajiuliza ni nini kilichotokea. Unafuga kuku wanakufa kwa mdondo. Una shamba, shamba halizai, mashamba ya majirani wanavuna. Balaki anasema njoo unidhoofishie, labda nitawapiga hawa na kuwashinda. Kuna watu wa Mungu mmedhoofishwa. Mlikuwa na kalama, mlikuwa na vipawa, mlikuwa mnahubiri, mlikuwa mnaimba, mlikuwa watu fire by fire, lakini leo chari. Ulikuwa unaomba unaona, sasa uone unaona dari.
Ulikuwa champion wa kufunga na kuomba, kipiga magoti 1 hour. Sasa hivi dakika 5 napiga miayo mpaka Bukoba. Ulikuwa unapenda ibada, leo ibada yako ni ya kusuasua. Mchungaji anahubiri unalala, kuishi nei. Amos 9:11. Bwana anasema siku ya leo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka, ibada zilizoanguka, kalama zilizoanguka, vipawa vilivyoanguka, biashara iliyoanguka, ndoa iliyoanguka. Leo Bwana hakuinue sawasawa na Amos 9:11. Mwambie Bwana niinue tena. Mwambie Bwana niinue tena. Muinulie Bwana mikono, sema Bwana niinue tena. Mwambie Bwana niinue tena. Mwambie Bwana Yesu niinue tena. Kuna kuinuliwa tena. Na jioni ya leo inuliwa tena. Hilo ndilo neno la Bwana. Inua mikono yako juu. Sema, hey Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayeinua. Ulimwaga damu yako pale msalabani ili mimi na uzao wangu tuinuliwe. Bwana Yesu, leo ninakatilia mbali kila makafara yaliyotolewa juu yangu ili kunishusha, na ikataa roho ya mauti. Toka roho ya kifo, toka roho za kichawi, toka kila roho ya kuzofisha. Leo naivua. Bwana wa mabwana, wako watu wabaya waliozaliwa siku ya ubaya, wanatuwazia mabaya, wanasema tutakufa lini. Bwana, tunayainua macho yetu juu, tunakutazama wewe uliye mwamba wa miamba. Tunaikataa mauti, tunalikataa kaburi. Leo hii najiungamanisha kwako, Yesu uliye mponyaji. Baba niponye, Baba niinue. Ninafuta kila kafara, kila sadaka ya kichawi. Toka, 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 toka! Damu za njiwa, toka! Damu za mbuzi, toka! Roho chafu, toka! Roho za majini, toka! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, sitakufa, bali kwa damu yako Yesu mimi nitaishi, uzao wangu utaishi, taifa langu litaishi, watoto wangu wataishi, mali zangu zitadumu. Inua mikono yako juu, tulia. Baba, wako akina Balaki na Balaamu wanaotenda mabaya juu ya watu wako. Kuna watu wameendewa kwa waganga, kuna watu ndoa zao zimefungwa, kuna watu elimu zao zimefungwa, kuna watu vyeo vyao vimefungwa, kuna watu afya zao zimefungwa. Baba, teta nao wanaotuteta, pigana nao wanaopigana nasi. Walimkamata huyu mama kupitia sadaka. Sahi yoyote yule aliyetolewa sadaka kinyume na mpango wa Mungu, walifunga maisha yako, walifunga cheo chako kazini, walitoa kafara, walitoa mbuzi, wakatambika, Wakasema huyu tunamng'oa. Haya, wewe uliyeng'olewa kazini kwa uchawi, Baba nabatilisha roho ya kufisha. Kuna mtu unamuona anadhoofishwa. Ulikuwa na kibali chako, ulikuwa unawaka, unang'aa, kila kona ulikuwa unasikilizwa. Naona watu wanatoa uchawi, wanakupunguza nguvu, wanakamata kibali chako. Kuna mtu umenyang'anywa kibali, umenyang'anywa kibali, wanasema asisikilizwe, asionekane, asithaminiwe. Haya, wewe uchawi ulioinuka juu ya mtu huyu, mnampaka giza, mnamvisha kaniki, mnamvisha kaniki. Naona wasichana watatu hawaonekani, waliwafunika msionekane, waliwafunika msionekane. Operation yoyote aliyefunikwa kifuniko cha uchawi, toka sasa, toka sasa, toka kafara. Piga kelele sasa, pale kwenye kona, pale kwenye kona, pale kwenye kona. Walifunika ndoa yako, walifunika ndoa yako, walifunika sura yako, walifunika jina lako, walifunika watoto wako. Ninakamata, ninakamata. Pale kazini kwako ulikuwa na cheo, wamekukamata. Sasa nakatilia mbali hicho kifuniko. Inua mikono yako. Yuko mwanafunzi, walifunika elimu yako pale nyuma, pale nyuma. Namuona binti huko baharini, umeolewa chini ya mabahari. Piga kelele sasa, wakuu wa mabahari, dawa za baharini, piga kelele na apisha sasa. Yuko dada, walitoa ngamia, walitoa kondoo pale Tanga, pale Iringa, pale Mbeya, pale Kagera, wakasema huyu hatakuwa kahaba, hatakaa na mme. Hiyo ni sadaka ya kufanya kahaba. Leo naiondoa sadaka walioitoa juu ya watoto wako, juu ya watoto wako. Namuona dada, wamekutupia kifo, wamesema usiishi. Naiona mauti, naliona kaburi, shoto kulia kwa moto. Piga kelele kaburi, piga kelele mauti. Haya, roho ya mauti ninaipiga sasa. Wamekutupia mauti, kila mmoja sasa anza ukataa mauti, kataa mauti kwa nguvu, topa nje mauti, topa nje mauti, kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, kila pepo, kila pepo, kila pepo, kataa mauti. Wako watu umeandikiwa kufa, anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa, kataa kwa nguvu. Ninazo dakika mbili, anza ukataa, ikatae mauti, ikatae mauti, ikatae mauti. Ukiwa umeinua mikono, naomba uweke mikono yako kifuani, mikono miwili. Kila mtu weka mikono kifuani. Wako watu ambao vifua vyenu vimetolewa sadaka, maana yake umetupiwa ugonjwa kwenye kifua. Wako watu watatu nawaona ambao kifua chako kimesha shambuliwa, wamekujaza baridi, huwezi kupumua. Ninauona upepo unavuma toka baharini, unauvuta upepo, kumbe ni upepo wa kichawi. Haya, wewe roho ya mauti uliyejaa kwenye kifua, kifua chako wanataka ufe, waseme ni corona. Umepigwa jini, umepigwa jini pale katikati. Naliona jini tayari wananyonga moyo wako na kuteremsha. Wamekutupia presha ya kupanda, presha ya kushuka. Umeshakamatwa hicho kifua, umejaa hofu ya kifo. Bwana anaiondoa. Bado mtu mmoja namuona, wewe tena umelishwa na nyama, umekula nyama kwenye ndoto tena wiki hii, umelishwa kifo. Haya, we mauti, piga kelele na kuapisha kwa jina la Yesu. Upo unakaba kwenye koo, unakaba pumzi, Unapanda kwenye kifua na kushuka. Mmeweka uzi, mnamvuta. Saa yoyote mnaweza kuchukua. Haya, wewe uvuli wa kifo ninauondoa. Mkono wa adui unapigwa, mkono wa Mungu unasimama. Hiyo mbegu iliyopandwa imeng'olewa kwa damu ya Yesu. Umeteseka na watoto wako, umeteseka kiuchumi, walishusha maisha yako, leo ninayainua. Mama inuka, dada inuka, biashara yake inuke, elimu za uzao wako ziinuke. Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Bwana ndiye mlinzi wangu, sina kitu
Makofi ya shangwe na vigeregere, Bwana wa vita tunaye. Asante sana, naomba mkae.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.